Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.
Mimi kwa ufupi, Mzee Mengi ninamfahamu kama mzee wetu. Nilimfahamu kabla hata sijaenda kugombea urais. Lakini nakumbuka wakati nimeenda kugombea urais, na kwa vile katika wagombea wote 42 mimi sikutegemewa sana. Siku moja Mzee Mengi akanipigia wakati tuko kwenye uchaguzi, nimeshateuliwa na chama changu kugombea. Akanambia, "Mheshimiwa, nataka nikuone." Nikasema, "Mzee, mimi niko mbali sana." Siku hiyo tulikuwa tunatoka Iringa na kuja Dodoma. Akanambia, "Ninajua uko safarini unazunguka, lakini najua wewe huna chochote. Ninataka nitoe na mimi mchango wangu ukusaidia hata kuweka mafuta wakati wa kuzunguka safari zako." Nikamwambia, "Mzee Mengi, sitachukua huo mchango wako." Akanambia, "Kwa nini?" Sema, nataka nizunguke hivi hivi ili kusudi nisije nikaja nikafanikiwa siku moja nikaanza kukusumbua kwa kuanza kuona namna gani nitalipa hizo fadhila. Mzee Mengi hakunielewa. Baada ya siku kadhaa tena akanipigia, "Mzee Mengi yuko hapa." Nikamwambia basi, nikaona mzee wa watu nisije nikamharibia mudi yake. Nikamwambia, "Mzee, nitakuja nikirudi Dar es Salaam." Sikwenda kumuona Mzee Mengi mpaka leo. Mzee Mengi, nasema uongo? Lakini kikubwa ilikuwa ni kutaka kuwaonyesha kwamba Mzee Mengi ni mtu mwenye huruma. Anajua watu wenye shida. Alijua nina shida ya kuweka hata mafuta. Lakini na mimi nilisema sitaki nimkwaze mzee wa watu, Mzee Mengi. Sitaki nimkwaze kwa kuanza kukusanya kusanya hela. Ukikusanya hela kwa wafanyabiashara kila mmoja kila mmoja, baadaye unakuwa rais wa namna gani? Wakati unataka wafanyabiashara wafanye biashara, wapate faida sana, watoe ajira nyingi na wawe wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo Mzee Mengi, ninakushukuru sana kwa moyo wako huo wa upendo ambao umezidi kuonyesha hata kwa walemavu, watoto maskini. Una moyo wa pekee. Hili nazungumza kwa dhati. Kwanza uko so simple to the ground, hujikwezi. Jina lako litakumbukwa daima kwa Watanzania. Binti huyu aliyeshinda, mimi nilisoma historia yake kwenye vyombo vya habari kwamba alipata ajali nafikiri kwenye shule akiwa anamaliza G form 6 au wapi, ikaja gari au taxi ikaja ikamgonga, ilikuwa imekuja kuwachukua wenzake, nafikiri ndio yeye huyu. Hajakata tamaa, hana uwezo wa kuandika, lakini ameweza kuandika hicho anachokifikiria kwa kutumia ulimi wake. Mungu amjalie sana, na mimi nitamchangia kile kidogo nilichonacho, angalau milioni 10 imsaidie huyo binti, iweze kumsaidia katika mawazo yake hayo ambayo anayapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ninachotaka kuwaambia ndugu zangu wafanyabiashara wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, kitabu cha Mzee Mengi kiwe fundisho kwetu wote. Tunaweza kweli kweli. Na mimi napenda nitoe wito kwa jumuiya ya wafanyabiashara walioko hapa. Ninarudia wito wangu. Msisikilize maneno ya watu wanaowakatisha tamaa. Fanyeni biashara yenu kweli kweli. Wekeni investment yenu yote. Hakuna serikali inaweza ikaendelea bila kutegemea private sector. Haipo. Haipo duniani na haitatokea. Nchi yoyote ili iweze kuendelea, private sector lazima iwe driving force. Jukumu la serikali ni kukusanya kodi basi.
Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.